Magazetini leo, magazetini leo tunayakusanya magazeti yote katika meza moja, tunayapembua katika jicho la kitaaluma,
Wahariri ama waandishi wenyewe wamefanya vyema, labda kwa kwanza baada ya hawa mawaziri kuenguliwa.
jicho yakinifu, mwangaza yakinifu wa kitaaluma.
Nani habari kubwa? Yaani nani ana sifa za habari?
Kwa nini vilistahili? Kwa nini havikustahili kuandikwa katika magazeti ya leo? Katika magazeti ya leo.
Watu wanne magazeti yametufikia leo ndio wametengeneza habari uza katika magazeti ya Tanzania.
Magazeti yote katika meza moja ya Saut FM.
Tayari msikilizaji, saa 1:10 hapa nyumbani Tanzania na katika eneo la Afrika Mashariki. Sasa tuanze kumulika taarifa ambazo tumekuandalia asubuhi ya leo katika magazeti hapa nyumbani Tanzania. Gazeti la Mwananchi, habari kuu kurasa wa mbele wao siku ya leo umeandika uchaguzi Chadema, siri Boni Yai kushinda akiwa mahabusu, msimamizi wake aeleza sifa zilizombeba kushinda wenyekiti kanda ya Pwani. Msomi aeleza alivyobebwa na kushtakiwa na kashikashi alizozipitia. Ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa mbele katika gazeti hili. Janga lingine, wagonjwa wa selimundu, taarifa ipo ukurasa wa pili katika gazeti la Mwananchi Tanzania. Bei ya pumba kilio kwa wafugaji ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa 3 gazeti la Mwananchi Tanzania. Lakini TPDC kuchunguza visima vinavyotoa moto Mtwara ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa 4 katika gazeti la Mwananchi Tanzania siku ya leo. Habari kuu ukurasa wa mbele ni uchaguzi Chadema, siri Boni Yai kushinda akiwa mahabusu, msimamizi wake aeleza sifa zilizombeba kushinda wenyekiti kanda ya Pwani. Msomi aeleza alivyobebwa na kashikashi anazopitia ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa mbele katika gazeti la Mwananchi Tanzania.
Tukilipa kisogo gazeti la Mwananchi na sasa tutupe macho katika ukurasa wa mbele kabisa. Binti wa Yombo afande kizimbani ni habari ambayo imekaa katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili, wakati pia kukiwa kuna picha ambayo inamuonyesha mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Camillus Wambura akizungumza na maafisa wakaguzi na askari wa vyombo mbalimbali mkoa wa Kigoma jana, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake ya kikazi katika mikoa ya kanda za kipolisi. Ni habari picha ambayo imechomoza katika ukurasa wa mbele katika gazeti la Nipashe. Kigogo Chadema ashinda uchaguzi akiwa mahabusu ni habari ambayo inapatikana kwa kina katika ukurasa wake wa 4 likiandika gazeti la Nipashe. Pia kuna habari ambayo inasema Carvajal hapa aipa pigo Madrid ni habari ambayo inasomeka kwa kina katika ukurasa wa 22. Katibu mkuu CCM ampigia simu waziri ataka atatue kero ni habari ambayo inasomeka kwa kina katika ukurasa wake wa pili. Pia kuna habari ambayo inasema Mate wamlilia Profesa Shao, mwana mageuzi wa tiba nchini ni katika ukurasa wake wa 4. TB sugu janga kwa vijana wa kiume nchini ni habari ambayo inasimuliwa kwa kina katika ukurasa wake wa 5, ikiwa ni ripoti maalum sehemu ya 3. Mji wakosa maji kwa wiki 3 ni habari ambayo inasimuliwa kwa kina katika ukurasa wake wa 8 likiwa linaandika gazeti la Nipashe. Simba na bajeti ya bilioni 28 ni mwaka 2024 2025, habari ikiwa inasimuliwa kwa kina katika ukurasa wake wa 24 likiandika gazeti la Nipashe. Na habari kinara ukurasa wa mbele ikisema binti wa Yombo afande kizimbani, habari inasimuliwa kwa kina katika ukurasa wake wa pili gazeti la Nipashe mwanga wa jamii.
Na taarifa katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kuu kurasa mbele umeandika watumishi 8 matatani ubadhirifu Kigamboni, ni taarifa ambayo imepamba katika gazeti hili. Majaliwa aagiza washtakiwe haraka, ataka watumishi halmashauri wamalize migogoro ya ardhi. Undani wa taarifa ni ukurasa wa pili katika gazeti la Habari Leo. Lakini mtoto aokelewa kwenye basi akipelekwa Dar ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa 7. Lakini pengo thamani ya mtu si uwezo wa fedha ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa 3 katika gazeti la Habari Leo. Biteko aimiza maisha ya kuacha alama, taarifa ipo ukurasa wa 7 katika gazeti hili. Tanzania yapongezwa usimamizi sera ya fedha ni taarifa ambayo pia inapatikana katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Taarifa nyingine katika gazeti hili ni uwekezaji wa Japani wafikia trilioni 1.2 Ni wa kampuni 51 kwenye sekta 5. Taarifa undani wake ni ukurasa wa 3 katika gazeti la Habari Leo. Lakini kasi nchi kujitosheleza mbegu yaongezeka, undani wa taarifa ni ukurasa wa 4 katika gazeti la Habari Leo. Bilioni 990 kuchakata maji taka kupata gesi mbolea, taarifa ipo ukurasa wa 2 gazeti la Habari Leo. Na siku ya hii leo gazeti hili limepambwa na habari katika ukurasa wake wa mbele, habari ambayo imeandikwa watumishi 8 matatani ubadhirifu Kigamboni, Majaliwa aagiza washtakiwe haraka, ataka watumishi halmashauri wamalize migogoro ya ardhi. Undani wa taarifa ni ukurasa wa 2 katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Tulipe kisogo gazeti la Habari Leo na sasa tutupe macho katika ukurasa wa mbele gazeti la Majira. Hili ni gazeti huru la kila siku. Habari kinara ukurasa wa mbele, Hungary yaimwagia sifa Tanzania kwa sera nzuri ni za kusisimua fedha na uchumi, yasema zimeifanya iendelee kuimarisha uchumi, yaahidi kuongeza ushirikiano kwa faida ya nchi hizo mbili. Ni habari ambayo imechomoza katika ukurasa wa mbele katika gazeti la Majira. Kuna habari nyingine ambayo anasema Majaliwa aagiza watumishi 8 waburutwe mahakamani. Habari inasimuliwa kwa kina katika ukurasa wake wa 4, kukiwa kuna sindikizo na habari picha ambayo inamuonyesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa akisalimiana na wananchi wanachama wa jukwaa la wajane katika wilaya ya Kigamboni ambao walijitokeza kushiriki katika tukio la Waziri Mkuu kukagua ujenzi wa shule ya sekondari ya mkoa wa Dar es Salaam eneo la Somangira Nafco wilaya ya Kigamboni jana. Ni picha ambayo imechomoza katika ukurasa wa mbele gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Ilikuwa ni simulizi nyingine ambayo imepata mashiko katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Dr. Mpango amwakilisha rais sherehe za uhuru wa Lesotho. Ni makamu wa rais Daktari Philip Mpango ameshiriki katika sherehe za miaka 58 ya uhuru wa Lesotho na miaka 200 ya kuanzishwa kwa ufalme wa Lesotho zilizofanyika katika uwanja wa Satsoto mjini Maseru. Ni habari ambayo inasomeka kwa kina katika ukurasa wake wa 4. Tanzania kupata uwekezaji mkubwa kutoka Japani. Tanzania inategemea kupata uwekezaji mkubwa kutoka mataifa mbalimbali duniani, hususan taifa la Japani ambalo limeonyesha nia ya kuendeleza kuwekeza nchini kutokana na uwepo wa amani na utulivu, mazingira mazuri na uwezeshi. Habari inasimuliwa kwa kina katika ukurasa wake wa 4 likiwa linaandika gazeti la Majira. Nchi wanachama Ziwa Tanganyika za shauriwa ni habari katika ukurasa wake wa 4. CRDB yafikisha matawi 260 ni habari ukurasa wa 7. Zaidi ya watu 500,000 wakimbia makazi Lebanoni, habari inasimuliwa kwa kina katika ukurasa wa 19. Mafanikio na changamoto za wanawake katika siasa na katika ukurasa wa 10 likiwa linaandika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku.
Taarifa katika gazeti la Uhuru kweli daima wameandika habari kuu, Balozi Nchimbi aanika udhaifu wa wapinzani. Ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa mbele katika gazeti la Uhuru kweli daima. Asema hawana mikakati ya kuongoza taifa zaidi ya kuchochea maandamano, kuchoma moto kanga na kuzomea. Ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa mbele. Awahimiza wananchi kujiandikisha kwa wingi na kushiriki uchaguzi serikali za mitaa, uchaguzi mkuu. Ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa mbele katika gazeti la Uhuru. Daktari afichua maambukizi kwa njia ya mkojo chanzo kuugua figo. Ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa mbele katika gazeti la Uhuru. Lakini Dr. Biteko, jamii itende mambo mema ya kuigwa, ni taarifa ambayo ipo katika gazeti la Uhuru. Rais Mwinyi mgeni rasmi maadhimisho wazee leo, ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa 3 katika gazeti la Uhuru. Majaliwa akerwa madai ubadhirifu milioni 165.6, aagiza watumishi wa 4 halmashauri Kigamboni TSA kuburuzwa korotini, ni katika gazeti la Uhuru. Polisi yaagizwa kumshughulikia baba anayedaiwa kumvunja mkono mtoto miaka 3, ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa mbele katika gazeti hili. Lakini habari kuu ukurasa wa mbele, Balozi Nchimbi aanika udhaifu wa wapinzani, asema hawana mikakati ya kuongoza taifa zaidi ya kuchochea maandamano, kuchoma moto kanga na kuzomea. Awahimiza wananchi kujiandikisha kwa wingi na kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa mbele katika gazeti la Uhuru, ukweli daima.
Tuliweke kando gazeti la Uhuru na sasa tutupe macho katika ukurasa wa mbele gazeti la Jamvi la Habari. Zipo simulizi mbalimbali ambazo zimepata mashiko katika gazeti hili. Habari kinara inasema Dr. Biteko awaasa wanajamii kutenda mema kuacha alama, ashiriki kumbukizi ya askofu wa kwanza AICT, asema vikwazo visiwavunje moyo viongozi wa dini. Uandikishaji daftari la wapiga kura Mwanza Oktoba 11 hadi 20 mwaka huu. Habari inasimuliwa kwa kina katika ukurasa wake wa 4, likiandika gazeti la Jamvi la Habari. Wapuuzeni, asema Dr. Nchimbi. Habari inasimuliwa ukurasa wake wa pili. Watumishi wa 4 Kigamboni kikangoni. Waziri Mkuu Majaliwa aagiza ufikishwe mahakamani, aagiza kusimamishwa kazi kwa Bi Anne Maugo wa kitengo cha jumuifu cha Amana TAMISEMI, aipongeza halmashauri ya manispaa ya Kigamboni kwa kuchukua hatua za awali. Ni habari ambayo inasimuliwa kwa kina katika ukurasa wake wa 3, na hili ni gazeti la Jamvi la Habari.
Kuna taarifa katika gazeti la Taifa Tanzania ambapo habari kuu ukurasa wa mbele umeandika Dr. Nchimbi apiga hodi kwa kishindo Simiyu. Ndani wa taarifa ni ukurasa wa pili katika gazeti la Taifa Tanzania. Ubadhirifu milioni 165.6 TAMISEMI wamkasirisha Majaliwa ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa mbele katika gazeti hili. Aagiza kusimamishwa kazi mtumishi mmoja TAMISEMI na maafisa wengine wanne waswekwe ndani. Undani wa taarifa ni ukurasa wa pili katika gazeti la Taifa Tanzania. Rais Samia apongeza walimu 5,000 Arusha kupatiwa majiko ya Oryx ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa mbele. Lakini Tanzania na Komoro yafikiria kushirikia kupitia miji ni taarifa ambayo ipo katika gazeti la Taifa Tanzania. Walimu washauriwa kuanza mapema maandalizi ya kustaafu. Undani wa taarifa ni ukurasa wa 4. Dr. Biteko awaasa wanajamii kutenda mema kuacha alama ni taarifa ambayo ipo katika gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza, habari kuu ukurasa wa mbele. Ubadhirifu milioni 165.6 TAMISEMI wamkasirisha Majaliwa ni taarifa ambayo imepamba ukurasa wa mbele katika gazeti hili ambapo imeandikwa aagiza kusimamishwa kazi kwa mtumishi mmoja TAMISEMI na maafisa wengine wanne waswekwe ndani ni taarifa katika gazeti la Taifa Tanzania.
Tuliweka kando gazeti la Taifa Tanzania na sasa kuhusu wakati, tayari dakika 20 zimekwisha kukatika mara baada ya saa 1 asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki. Kama jiunga nasi, karibu sana. Hii ni Morning Pressure 96.1 Radio Sauti FM Sili, moja kwa moja kutoka Malimbe, Mwanza, Tanzania, panapo viunga vya ndaki ya Mtakatifu Agustino. Karibu tukuzidi kukupitisha katika kurasa za magazeti ambayo yapo katika meza yetu, na mara hii kwenye viganja vyangu nitakupitisha katika gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Habari kinara katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, Majaliwa akaanga watumishi Kigamboni, aagiza wanne wafikishwe mahakamani kwa tuhuma za kuchepusha milioni 165.6, ambananisha mkurugenzi kuhusu suala la taa barabarani, ataka Kigamboni ing'are. Ni habari ambayo inasimuliwa kwa kina katika ukurasa wake wa 4, likiandika gazeti la Wamachinga. TCRA yahimiza umakini matumizi ya mtandao, na habari inasimuliwa ukurasa wake wa 4. Bilioni 6 kukamilisha ujenzi wa hospitali ya manispaa ya Moshi, ununuzi wa vifaa tiba, habari inasimuliwa ukurasa wake wa pili. Bilioni 100 kukamilisha mradi wa bonde la Mkomazi ni habari ambayo inasimuliwa katika ukurasa wake wa 3. Vikundi vya kijamii Chalinze vyapigwa msasa NMB kijiji Dei Miono ni katika ukurasa wake wa 4, likiandika gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge.
Gazeti la Mwanahabari umeandika waziri mkuu atoa maagizo mazito ubadhirifu milioni 165.6 Kigamboni, agiza watumishi wanne wafikishwe mahakamani, ataka Bi Anne Maugo wa kitengo jumuifu cha Amana TAMISEMI asimamishwe kazi, akipongeza halmashauri Kigamboni kwa kuchukua hatua za awali. Undani wa taarifa ni ukurasa wa 3. Lakini Dr. Biteko aitaka jamii kutenda mema kuacha alama. Gazeti la Mwanahabari lina taarifa hii. Dr. Nchimbi aanza ziara siku 3 Simiyu, taarifa ipo ukurasa wa 2. IGP Wambura afanya kikao kazi na askari Kigoma, ni taarifa ambayo undani wake ni ukurasa wa 4. Ni mwendelezo wa wizara wa ziara yake mikoa ya kanda ya Ziwa, mikoa ya kanda za kipolisi nchini, ni taarifa katika gazeti la Mwanahabari. Lakini waziri Chana kuhitimisha miaka 60 hifadhi ya Ruaha leo, ni taarifa ambayo imepamba ukurasa wa mbele katika gazeti hili. Lakini kuna taarifa nyingine, waziri Ndejembi Arudisha umiliki wa ardhi kwa mwananchi Karatu, ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa 3. Na habari kuu ukurasa wa mbele wao umeandika waziri atoa maagizo mazito ubadhirifu milioni 165.6 Kigamboni, ni taarifa ambayo imepamba ukurasa wa mbele, akiagiza watumishi wanne wafikishwe mahakamani, ataka Bi Anne Maugo wa kitengo cha jumuifu cha Amana TAMISEMI asimamishwe kazi, aipongeza halmashauri Kigamboni kwa kuchukua hatua za awali. Ni taarifa ambayo ndani wake ni ukurasa wa 4 gazeti la Mwanahabari.
Tuliweke kando gazeti la Mwanahabari na sasa nikupitishe katika gazeti la Dira ya Mtanzania. Majaliwa aagiza watumishi wanne Kigamboni wafikishwe mahakamani. Pia aagiza kusimamishwa kazi kwa Bi Anne Maugo wa kitengo jumuifu cha Amana TAMISEMI. Ni habari ambayo inasimuliwa kwa kina katika ukurasa wake wa pili. Nchimbi apokelewa kwa kishindo Simiyu ni habari ambayo imechomoza ukurasa wake wa mbele, kukiwa na picha ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Daktari Emmanuel John Nchimbi akizungumza na wananchi wa Lamadi wilaya ya Busega mkoani Simiyu jana. Ni picha ambayo imechomoza katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Dr. Biteko awasa wanajamii kutenda mema kuacha alama. Habari hii imechomoza ukurasa wa mbele kwa kina ni katika ukurasa wake wa pili. Milioni 500 zawezesha wananchi kupata huduma za afya daraja la kwanza Ikondo ni katika ukurasa wake wa tatu. Rais Mwinyi atoa wito wa kupunguza vifo vya mama na mtoto. Habari inasimuliwa kwa kina katika ukurasa wake wa 4. Wizara ya Madini Bariki kuandalia mazingira rafiki wachimbaji. Habari inasimuliwa ukurasa wake wa 5 katika gazeti la Dira ya Mtanzania.
Na taarifa nyingine ya msikilizaji, mbali ya Dira, taarifa katika gazeti la Uelekeo, ambapo kwa siku ya hii leo Uelekeo habari kuu kurasa wa mbele wao wameandika taarifa ikiangazia juu ya shughuli ambazo zinafanywa na serikali, na moja kati ya taarifa ambayo ipo ukurasa wa mbele katika gazeti hili ni pamoja na taarifa juu ya maagizo yaliyotolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa huko jijini Dar es Salaam ya ubadhirifu katika halmashauri, taarifa ambayo imekaa ukurasa wa mbele katika gazeti hili, ambapo wameandika Samia aipaisha sekta ya viwanda, wakiandika 109 vyasajiliwa kwa miezi mitatu tu, wastani kiwanda kimoja kila siku, lakini waliochoma vitenge zawadi ya Dr. Samia walaaniwa kila kona, ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa mbele. Lakini Dr. Biteko aipongeza Wizara ya Madini, taarifa ipo ukurasa wa mbele. DRC yaanza kutoa chanjo ya virusi vya Mpox, ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa mbele. Kandarasi za madini za kampuni za nje kufutwa, ni taarifa ambayo imepamba ukurasa wa mbele katika gazeti hili, na ni taarifa ambayo inatoka huko Burkina Faso. Lakini CBE ishini kwa upendo, ni taarifa ambayo imepamba ukurasa wa mbele katika gazeti la Uelekeo kwa siku ya leo. Habari kuu ukurasa wa mbele wakiandika Samia aipaisha sekta ya viwanda, 109 vyasajiliwa kwa miezi mitatu, wastani kiwanda kimoja kila siku, ni taarifa ambayo imepamba ukurasa wa mbele katika gazeti hili la Uelekeo.
Gazeti la Tanzania Leo lenyewe linasema Samia ataendelea kutekeleza miradi, dhamira yake ya kutumikia Watanzania, ni kiongozi mzalendo mwenye upendo. Habari inasimuliwa kwa kina ukurasa wake wa 3. Hospitali ya Temeke yatoa huduma 12 za kibingwa. Habari pia kwa kina inasimuliwa ukurasa wa 3 gazeti la Tanzania Yetu. Pia kuna gazeti la Tanzania Leo. Pia kuna habari nyingine wanasema polisi yatoa msamaha usalimishaji wa silaha ni habari ambayo inasimuliwa kwa kina katika ukurasa wake wa pili. REA yabeba ajenda ya Samia nishati safi, habari ni ukurasa wake wa 3. Serikali yapongeza tume ya madini ukusanyaji maduhuli ni habari ambayo imechomoza ukurasa wake wa mbele. Msomera iko salama atakaye aje asema DC ni habari ambayo imechomoza katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. TIC cha tumia maono ya Samia kuwapa neema wafanye biashara. Sekta ya viwanda yaongezeka kwa ukuaji ni habari ambayo inasimuliwa kwa kina katika ukurasa wake wa 3 likiwa linaandika gazeti la Tanzania Leo.
Gazeti la Sauti ya Mara wameandika Rais wa Bariki akabidhi shule mpya ya kisasa Nyamongo, ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa mbele. Imejengwa na mgodi wa North Mara kijijini Matongo, viongozi wa mshukuru. Ndani wa taarifa ni ukurasa wa 3. Butiama alivyong'ara ziara ya Waziri Simbachawene mkoani Mara, Lakini Dr. Nchimbi makala waanza ziara kukagua utekelezaji ilani ya CCM mkoa wa Simiyu. Undani wa taarifa ni ukurasa wa pili. Lakini Gachagua amwomba radhi Rais Ruto Kenya, ni taarifa katika gazeti la Sauti ya Mara. Habari kuu ukurasa wa mbele wakiandika Rais wa Bariki akabidhi shule mpya ya kisasa Nyamongo, ni taarifa ambayo imepamba katika gazeti hili.
Gazeti la Pambazuko lenyewe linasema Kakobe awekwa kwenye maombi, ni habari ambayo imechomoza katika ukurasa wake wa mbele kabisa. Mke wa Askofu Zakaria Kakobe wa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship FGBF, Helen Kakobe kulia, akiwasikiliza wahubiri na mgeni maalum askofu wa jimbo la Tanga George Iswea alikuwa akitoa mahubiri kuhusu umuhimu wa kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu yaliyofanyika katika kanisa la Mwenge, Dar es Salaam. Askofu Mkuu Kakobe hajaonekana hadharani kwa muda mrefu. Ni picha ambayo imechomoza katika ukurasa wa mbele katika gazeti la Pambazuko. Jeshi la polisi la Kabwa Koo, mvua ya maswali ya wadau bado ya hoji wako wapi Soka na wenzake, nani aliyemteka na kumuua Kibao, usalama wa Tanzania ukoje? Ni miongoni mwa maswali ambayo yamewekwa katika gazeti la Pambazuko, na habari hii inakwenda kusomeka kwa kina katika ukurasa wake wa 8 katika gazeti la Pambazuko. Naibu Rais Kenya kuangukia pua kesho, ni swali hilo ambapo bunge la taifa la Kenya limetenga kesho Jumanne Oktoba 8 kuwa siku maalumu ya kujadili hoja zilizowasilishwa wiki iliyopita na mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse ya kutaka kutimuliwa kwa naibu rais Rigathi Gachagua. Ni habari ambayo inasomeka kwa kina ukurasa wa 26. Boni Yai aandika historia mpya, ni habari ambayo inasimuliwa kwa kina katika ukurasa wake wa 4 likiandika gazeti la Pambazuko.
Kuna taarifa katika gazeti la Daily News ambapo siku ya leo habari ambayo imepata nafasi ni pamoja na wabadhirifu wakutana na sekeseke. Ni taarifa ambayo ipo kurasa wa mbele wakiandika Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza kukamatwa kwa watumishi wanne. Ni taarifa ambayo inahusu watumishi katika halmashauri ya manispaa ya Kigamboni, taarifa ambayo imepamba katika gazeti hili zaidi. Tuhuma ambazo zinawakabili ni ubadhirifu. Lakini Mwinyi ajizatiti na kuweka mkakati katika kupunguza vifo vya mama na mtoto, ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa mbele katika gazeti hili. Na taarifa nyingine, kwa nini uwekezaji katika barabara bora Dodoma muhimu, ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa mbele katika gazeti hili. Lakini kuna taarifa nyingine ambayo imepata nafasi kwa siku ya leo ikiwa ni pamoja na mpango wa Simba katika mipango muhimu, ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa mbele katika gazeti hili. Lakini kuna taarifa nyingine kwa siku ya hii leo ambapo Nchimbi asisitiza wana CCM kuonyesha uongozi thabiti, ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa mbele katika gazeti hili. Lakini taarifa ambayo imepata nafasi pia ya kupamba ukurasa wa mbele ni namna ambavyo Japan imeendelea kuteka soko la kahawa Tanzania, ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa mbele katika gazeti la Daily News kwa siku ya hii leo, kwa taarifa ambazo zimepata nafasi ya kuchapishwa katika magazeti ya hapa nyumbani Tanzania.
Ukurasa wa mbele katika gazeti la The Citizen lenyewe lipo na simulizi mbalimbali ambazo zimepata nafasi ya kuchomoza katika ukurasa wa mbele kabisa. Kwanza likiwa linauliza ina maana gani punguzo la riba kutoka kwa Marekani na maana yake kwa Tanzania, ni habari ambayo imechomoza katika ukurasa wake wa mbele kwa kina. Habari hii inakwenda kusomeka katika ukurasa wake wa pili katika gazeti la The Citizen. Lakini pia kuna taarifa nyingine ambazo zimepata nafasi ya kuchomoza katika ukurasa wake wa mbele, biashara ya mkaa na urari wa mahitaji ya kimaisha na utunzaji wa misitu, ni habari ambayo inasimuliwa kwa kina katika ukurasa wake wa 4 likiwa linaandika gazeti la The Citizen. Taarifa nyingine ambazo zimechomoza ukurasa wake wa mbele, serikali yaonya mashirika ya kiraia ya kigeni kuingia Tanzania, ni habari ambayo imechomoza katika ukurasa wake wa mbele kabisa, ambapo serikali imetoa onyo kwa Taasisi za kiraia za kimataifa ambazo zimekuwa zikifanya kazi kinyume na taratibu, ikiwemo kufanya tafiti mbalimbali, huku wakiingia kwa kisingizio cha kulinda haki za binadamu. Habari inasimuliwa kwa kina katika ukurasa wake wa mbele kabisa katika gazeti hili. Lakini pia kuna taarifa nyingine ambazo zimechomoza katika ukurasa wake wa mbele kabisa ni juu ya Sudani ya Kusini kusaini mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki juu ya usafirishaji juu ya mainjinia kufanya kazi zao. Ni habari ambayo imechomoza katika ukurasa wake wa mbele kabisa. TPDC ya kuna kichwa na kufanya tafiti juu ya visima vya maji ambavyo vinatoa gesi ni habari ambayo inasomeka kwa kina katika ukurasa wake wa 3, likiandika gazeti la The Citizen.
Ni taarifa ambazo zimepata nafasi ya kuchapishwa katika magazeti ya hapa nyumbani Tanzania. Msikilizaji ya Radio Sauti FM, habari kuu katika gazeti la Mwananchi Tanzania siku ya leo umeandika uchaguzi Chadema Siri Boni Yai kushinda akiwa mahabusu. Ni taarifa ambayo imepamba ukurasa wa mbele katika gazeti hili. Nipashe umeandika binti wa Yombo afande kizimbani. Ni taarifa ambayo pia imepata nafasi ya kupamba katika gazeti kwa siku ya leo. Habari Leo umeandika watumishi 8 matatani, ubadhirifu Kigamboni, Majaliwa aagiza washtakiwe haraka, ataka watumishi halmashauri wamalize mgogoro wa ardhi. Ni taarifa ambayo ipo kurasa wa mbele gazeti la Habari Leo. Majira wameandika Hungary ya imwagia sifa Tanzania kwa sera nzuri. Ni taarifa ambayo inahusu juu ya usimamiaji wa fedha na uchumi, yasema zimefanya iendelee kuimarika kiuchumi, yaahidi kuongeza ushirikiano kwa faida ya nchi hizo mbili. Lakini gazeti la Uhuru wameandika Balozi Nchimbi aanika udhaifu wa wapinzani. Gazeti hili limetoka na habari hiyo kama habari kuu. Gazeti la Jamvi la Habari, Dr. Biteko waasa wanajamii kutenda mema kuacha alama. Ni taarifa ambayo ipo kurasa wa mbele katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Ashiriki kumbukizi askofu wa kwanza AICT, asema vikwazo visiwavunje moyo viongozi wa dini. Uandikishaji daftari la wapiga kura Mwanza Oktoba 11 hadi 20 mwaka huu. Taarifa ipo ukurasa wa 4. Gazeti la Taifa Tanzania, habari kuu, ubadhirifu wa milioni 165.6 TAMISEMI wamkasirisha Majaliwa. Lakini taarifa nyingine ni gazeti la Wamachinga, habari kuu akiandika Majaliwa awakaanga watumishi Kigamboni, aagiza wanne wafikishwe mahakamani kwa tuhuma za kuchepusha milioni 165.6. Ambananisha mkurugenzi kuhusu suala la taa za barabarani, ataka Kigamboni ing'are. Ni gazeti la Wamachinga. Gazeti la Mwanahabari, waziri mkuu atoa maagizo mazito ubadhirifu milioni 165.6 Kigamboni. Ni habari ambayo imepamba katika gazeti hili, huku Dira wakiandika Majaliwa aagiza watumishi wanne Kigamboni wafikishwe mahakamani. Pia aagiza kusimamishwa kazi kwa Bi Anne Maugo wa kitengo jumuifu cha Amana TAMISEMI. Taarifa ukurasa wa pili kwa undani. Gazeti la Uelekeo umeandika siku ya leo, Samia ipaisha sekta ya viwanda, 109 vyasajiliwa kwa miezi mitatu tu, wastani kiwanda kimoja kila siku. Lakini gazeti la Tanzania Leo, Samia ataendelea kutekeleza miradi, dhamira yake ni kutumikia Watanzania, ni kiongozi mzalendo mwenye upendo. Gazeti la Tanzania limechapisha taarifa kwa siku ya hii leo.
Ni sura pana ya kihabari katika kurasa za mbele za magazeti ya hapa nyumbani Tanzania ambayo amepata nafasi ya kutufikia hapa. Baadaye tutakupitisha katika kurasa za magazeti ndani ya Afrika Mashariki, tukiangaza na kumulika yale ambayo amepata nafasi ya kuchomoza na kupata mashiko mengi. Amepata nafasi ya kuchomoza katika kurasa za mbele katika magazeti ya yaliyo mengi. Mchanyato wa kihabari katika kurasa za mbele, lakini habari kubwa ikibebwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, ndiye ambaye anaonekana kuzipamba na kumulikwa katika kurasa za magazeti yaliyo mengi kwa siku ya leo, akiwa anapata nafasi ya kutengeneza habari kinara katika magazeti ambayo yapo katika meza yetu. Lakini pia habari za kimahakama asijawa mbali kutengeneza habari kinara katika magazeti ya hapa nyumbani Tanzania. Uga wa siasa na wenyewe haujawa mbali kutengeneza habari katika kurasa za mbele za magazeti ya hapa nyumbani Tanzania. Kushinda kwa meya wa zamani wa jiji la Dar es Salaam kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akipata nafasi ya kuibuka kidedea katika uchaguzi wa kanda ya pwani ya chama hicho, Boniface Jacob, ni miongoni mwa habari ambazo zimepata nafasi ya kumulikwa na vyombo vya habari. Mbali na hayo, ziara ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM huko mkoani Simiyu Kwa ni miongoni mwa habari ambazo zimepata nafasi ya kuchomoza katika kurasa za mbele katika magazeti ambayo yamepata nafasi ya kutufikia katika meza yetu asubuhi ya leo. Unaweza kuziona namna ambavyo taarifa zimepata nafasi ya kuchomoza katika namna hiyo, lakini pia masuala mazima ya afya na yenyewe hayaja mbali kutengeneza habari katika magazeti hapa nyumbani Tanzania. Wagonjwa selimundu wakiangaziwa kwa mapana katika moja ya magazeti ambayo imepata nafasi ya kutufikia, ikiwa ni miongoni mwa habari ambazo zipo katika kurasa za mbele katika magazeti ambayo yapo katika meza yetu asubuhi ya leo. Sasa ukitazama na kumulika taarifa ya Tanzania ya Waziri Mkuu, namna ambavyo ipo katika kurasa za mbele, inatengeneza mjadala wa namna gani?
Kila wakati tumekuwa nasisitiza hapa kwamba kuna mambo mengi ambayo yapo, na kwa waandishi wa habari tulisema kwamba wakati fulani kutokuwa na nguvu ya moja kwa moja kuchukua habari mpaka kibali cha mkurugenzi pengine ni moja kati ya sababu ambazo zimekuwa zinachangia sana kutokuweza kupata habari nyingi juu ya namna ambavyo mambo ya usimamizi wa miradi mbalimbali ambayo inahusu fedha za umma inavyotekelezwa katika halmashauri zetu, sababu popote pale, hata katika ngazi ya kata, ukitaka kupata taarifa, baadhi ya taarifa lazima uende na kibali cha mkurugenzi, na utaratibu pengine wa kutoa kibali unaweza ukawa unachukua muda gani, pengine hilo ni jambo ambalo linategemeana sasa na utayari na uharaka wa eneo husika. Lakini upande wa pili, taarifa hiyo hiyo inaonyesha kwamba ni nani ambaye anawajibika kwa nani ni changamoto sana. Wakati fulani tulisema kwamba kwa nini viongozi wa kitaifa wanapofanya ziara katika maeneo ya ofisi za umma ama katika mikoa ama wilaya, ndipo ambapo kuna bainika dosari kubwa ambazo zinahusu masuala ya ubadhirifu, lakini vile vile wakati fulani na kunyimwa haki kwa wananchi katika maeneo husika. Yaani kwamba wale ambao wana jukumu la kuhakikisha ya kwamba wanashughulika katika utendaji wa serikali wanafanya kazi zipi katika maeneo hayo. Ni swali ambalo limekuwa linabaki na linaacha maswali ambayo pengine hayajakuwa na majibu kwa haraka haraka. Na wakati fulani tukawa tunakwenda mbali zaidi kwamba kwa namna ambavyo vyombo vimejibadilisha, ina maana vyombo vya habari, taarifa nyingi ambazo zinaandikwa ni taarifa ambazo zina radha ya propaganda zaidi, na ni taarifa ambazo zinaacha maswali ama maswala ya msingi katika kuyamulika na kuweza kuyahakikisha maswala hayo pengine yanashughulikiwa kwa maana ili kuweza kupata ustawi wa jamii husika. Kwa mfano, tumeona miongoni mwa taarifa ambazo vyombo vya habari vimejikita nazo zaidi, moja ni taarifa ambazo wakati fulani zimekuwa zinajikita katika kuchafua kwa namna moja ama nyingine taswira za baadhi ya watu ama wasifu wa baadhi ya watu pindi ambapo wanajitokeza na kuonekana kuwa wanafanya ukosoaji jengefu juu ya hoja fulani ama jambo fulani ambalo linaendelea katika maeneo yao. Sasa watu wanapojitokeza, tumeshuhudia mara kadhaa taarifa ambazo zimekuwa zikitolewa zimekuwa zinaenda kutazama wasifu wa mtu na kuanza kumjadili huyu ni nani, amezungumza nini, na baadhi ya vyombo vya habari vikitumia nukuu kutoka kwa baadhi ya watu vikieleza usiyoyajua kuhusu fulani. Sasa haya ni mambo ambayo yamekuwa yanafifisha mijadala mipana na muhimu juu ya shughuli za serikali ambazo zinalenga maendeleo ya wananchi katika eneo fulani. Sasa
Kujadili hoja na kuijadili kihoja kuna utofauti mkubwa sana. Ni rahisi kujadili kihoja kuliko kuitengenezea mazingira hoja, kwa sababu kuijadili hoja lazima uwe na wingi wa maarifa katika kutetea hoja hiyo, lakini kuijadili hoja ama kuendesha kile ambacho kinaitwa katika uga wa siasa, wanasema ni siasa za kujadili mtu zaidi kuliko kujadili maswala ambayo yapo na yanahitaji uchangamfu wa watu kuweza kuyafahamu kwa kina. Ukiyajadili maswala kwa mapana yake, maana yake unaongeza watu namna ya kufikiri, Unaongeza mjadala ambao unatija zaidi. Umeshiriki katika kampeni mbalimbali, ukienda katika majukwaa ama ukienda katika mikutano ya siasa, unasikia baadhi ya wanasiasa ambao hawana uwezo wa kujenga hoja huwa wanaishia kwenye siasa zile za kushambulia mtu zaidi. Yaani kama ndugu Samueli, ukitaka tukupasue nje na ndani na tukuhubirie kila aina ya uongo, nenda katangazania ya kuwania nafasi fulani.
Ndio changamoto ambayo ipo na iko ndo ambacho nakiona pengine katika taarifa ambazo zinakuja katika baadhi ya vyombo vya habari. Kwa hiyo wakati fulani najiuliza kwamba haya wakati yanatokea pengine yanatokea wakati gani, kwa sababu ni lazima alitakiwa kuweza kuwa yanaripotiwa katika vyombo vya habari, na tumeshuhudia kwamba kuna taarifa ambazo zimekuwa zinakuja mara kwa mara, lakini je, taarifa hizo zimekuwa na msaada gani kwa wananchi? Na bahati mbaya zaidi kwa hivi sasa ukianza kutazama taarifa ambazo wananchi wanapewa na ukiangalia nadharia mbalimbali zinazohusu misingi ya uhabarishaji na taarifa ambazo zinakwenda kwa watu, unatengeneza maswali mengi ambayo pengine yanaibua wasiwasi mkubwa juu ya pahala ambapo tunaenda. Kwa mfano, tuna mfano mzuri, tuliona moja kati ya maudhui ambayo imechapishwa hivi karibuni na gazeti la Mwananchi na ikaweza kuchukuliwa hatua ya kusimamishwa mwezi mmoja. Pengine ilikuwa ni hatua muhimu kwa namna ambavyo mamlaka iliweza kufanya tathmini, lakini unajiuliza kwamba kuna maudhui ambayo yanahamasisha ngono na tabia nyingine chafu kuanzia kwenye TikTok kwenda kwenye Instagram, katika Facebook, hizi mitandao ukifungua tu hivi unaona. Sasa unajiuliza kwamba hii maudhui yanapandaje katika maeneo haya, yani kwamba ni hatua gani ambazo zinachukuliwa, kwa sababu wakati fulani ni waandishi kabisa, kwa sababu si anafanya kazi sasa, sijui kama ni waandishi kwa maana ya kwamba ule utaratibu ambao ulikuwa unaeleza ya kwamba lazima wawe na vyeti vya kitaaluma unazingatia hilo. Sasa kwa sababu wameshika mic na kupiga video na kupakia taarifa katika channels ambazo wanazitumia na watu waite waandishi, sasa wameenda wanapandisha zile taarifa. Sasa maana yake ni nini? Taarifa hizi athari yake ni kwamba ni taarifa ambazo zinafifisha mijadala muhimu juu ya mambo muhimu ambayo yanahusu ustawi wa nchi. Na tunapozungumza juu ya mijadala muhimu, haina maana ya kwamba mijadala inayofanya ukosoaji jengefu dhidi ya rais ama dhidi ya serikali ni mijadala mibaya na haitakiwi kusikika. Hapana, kwa sababu pindi ambapo pengine mtu amevaa vazi lake zuri na wakati anakula akajidondoshea mchuzi, pindi ukimwambia kwamba kuna mchuzi huo
Oh, bwana, shati yako nyeupe umedondoshea mchuzi,
ina maana utamfanya aweze kuchukua hatua ya kujisafisha ili aonekane nadhifu zaidi.
ili aonekane huyu bwana ameingia msalani, ametoka, amesahau kufunga zipu. Sasa unamwambiaje kwamba bwana funga zipu?
Ndio na
Sasa kuna wale mwingine atakwambia moja kwa moja bila zipu fulani, zipu hiyo, zipu hiyo. Kuna yule mwingine atakufuata sikioni kwa ukaribu kabisa, atajifanya kama anakupa kumbato, kumbe anakuambia bwana hujafunga zipu.
sasa hiyo ni changamoto.
Sasa uweze kumpangia anayekwambia kuambia kwa namna gani.
Sasa ndo sasa hiyo ukileta katika serikali, wakati wote tunasisitiza hata watumishi wa huku chini kwamba mtu yoyote ambapo anajaribu pengine kufanya ukosoaji jengefu dhidi ya serikali, haina maana ya kwamba anamchukia kiongozi. Kwa mfano, kwa vyovyote vile ukizungumza jambo unaonekana labda unaweza ukawa na chuki na rais, jambo ambalo halipo kabisa, kwamba rais tunakubali ya kwamba ni kiongozi na tunasema kwamba mamlaka zote zinatoka kwa Mungu. Kwa hiyo ni lazima kuwe na heshima dhidi ya mamlaka yoyote ambayo ipo katika madaraka, lakini kwa sababu ni mamlaka ya kiutumishi wa umma, ndipo pale ambapo katika umma kunakuwa na mitazamo tofauti juu ya jambo fulani, na baadhi ya watu wasipoona mambo yanakwenda wanahoji maswali. Na nani ambaye anatakiwa ahoji maswali magumu ama anyoshewe kidole pengine ili hatua zichukuliwe? Ndio maana unaona watu moja kwa moja wanakwenda kwa rais, kwa sababu ukienda katika katiba inampa majukumu mengi rais, na anaonekana kwamba kila ambapo utataja, kwa mfano hivi sasa wanazungumza juu ya jeshi la polisi, Wengi wanakwenda kwa rais kwa sababu hivyo vyombo vyote viko chini yake. Kwa hiyo haya ambayo yanahusu ubadhirifu kama ambavyo yanaripotiwa katika vyombo vya habari, nafikiri kwamba yanaripotiwa kwa sababu ni viongozi ndio wanakwenda na wanaibua tuhuma hizo. Je, hatua hizo zitakwenda mahakamani na ni matokeo gani na ni muda kiasi gani itachukua? Na wakati fulani tumeshuhudiwa kesi kama hizi, pengine kuna kushinda na kuna kushindwa pia, inategemea namna ambavyo mmejipanga katika mchakato mzima wa kwenda katika mahakama. Sasa unajiuliza kwamba kama tunazungumza juu ya bilioni milioni 160 hizi na 5.6, je, tukitembea katika halmashauri zote, tukitembea katika afisi zote za umma, kutakuwa kuna ubadhirifu mkubwa kiasi gani? Na hapo hatuja kuja kupita katika ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo pengine yanatakiwa yaweze kumulikwa katika taarifa zetu ili ziweze kusaidia jamii yetu.
Ni namna ambavyo vyombo vya habari vinazungumza na tukijaribu kuangaza yale ambayo yapo katika kurasa za mbele katika magazeti ya hapa nyumbani Tanzania kwa siku ya leo. Zipo simulizi nyingine ambazo zimepata nafasi ya kuchapishwa na kuandikwa katika magazeti kabla ya kutoka na kuchupa macho nje ya mipaka ya Tanzania. Sakata la kesi ya binti wa Yombo linachukua sura mpya. Mara hii alikuwa anatajwa kuwa afande na yeye atapandishwa kizimbani. Ni habari ambayo ipo katika kurasa za mbele katika magazeti ya hapa nyumbani Tanzania. Lakini taarifa nyingine ni juu ya uchaguzi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo inatajwa siri ya Boni Yai kushinda akiwa mahabusu. Msimamizi wake aeleza sifa zilivyombeba kushinda wenyekiti wa kanda ya Pwani. Msomi aeleza alivyobebwa na kashfa anazopitia. Ni Septemba 18, siku ambayo jeshi la polisi lilitoa taarifa kwa mwaka huu ya kumkamata na kumshikilia Boniface Jacob. Ni dondoo ambayo ipo kurasa wake wa mbele, lakini asilimia 77 ni asilimia za matokeo yaliyompa ushindi Boniface Jacob katika nafasi ya wenyekiti wa kanda ya Pwani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ilikuwa ni miongoni mwa habari ambazo zimepata nafasi ya kuchomoza katika kurasa za mbele katika magazeti ya hapa nyumbani Tanzania, hususan katika gazeti la Mwananchi, na habari hii ni inakwenda kusomeka katika ukurasa wake wa 4 katika gazeti hili kwa siku ya leo. Nini ambacho kimeipa nguvu ya kihabari?
Na mgogoro ambao unaendelea, ni mgogoro ambao unaendelea, na ukizingatia tu kwamba taarifa zinazohusu chaguzi ndani ya vyama vya siasa, bahati mbaya sana vyombo vya habari havizipi nafasi kubwa sana. Nafasi inakuja pindi ambapo kunakuwa na mgogoro. Hiyo ndio changamoto ambayo ipo. Hivi karibuni kuna vyama vingi sana vya siasa ambavyo vimefanya chaguzi za ndani na ni chaguzi za kupata viongozi wa kitaifa.
Chaguzi za ndani
Zimefanyika kuna afya kiasi gani ya kidemokrasia katika chaguzi hizo? Na ukiangalia katika vyama vingi, wenye viti ambao wamekaa kwa muda mrefu, si kwa maana mbaya, ndio wamerejea, lakini tunataka tuangalie mchakato wa kurejea kwao kulikuwa na ushindani kiasi gani. Vyombo vya habari vimeshindwa kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo hii ya Boni, kama ambavyo umeulizwa kwamba imebebwa na mgogoro, pengine asingekuwa na tuhuma ambazo kwa hivi sasa anazo katika mahakama, pengine isingepata nguvu kiasi hiki ya kuchomoza katika kurasa za mbele.
ya kuchomoza, kama ambavyo walivyosema baadhi ya wachambuzi ya kwamba mgogoro na kashikashi ambazo amepitia ndizo ambazo zikampa ushindi mnono 77%.
Hiyo ndo sababu pekee.
Tuvume nje ya mipaka ya Tanzania, tumulike kurasa za magazeti ambayo amepata nafasi ya kutufikia katika meza yetu. Kama ada, tuanzie pale nchini Kenya tukimulika vyombo vya habari vinasemaje. Tuanze na gazeti la Taifa Leo, habari kinara ukurasa wa mbele, naibu wa rais aomba rais msamaha kwa mojawapo ya mikakati ya mwisho ya kujiokoa dhidi ya kutumuliwa kesho. Gachagua atubu majuto. Naibu wa rais aonekana mnyenyekevu akiomba Rais Ruto, wabunge na Wakenya kwa ujumla msamaha. Wingi wa wabunge wanaoegemea upande wa rais na ODM unaweza kumzidia nguvu katika kura za kumng'oa kitini. Habari inasimuliwa kwa kina katika ukurasa wake wa pili, likiwa linaandika gazeti la Taifa Leo. Kuna picha ya naibu wa rais Rigathi Gachagua akihutubia waumini katika kanisa Katoliki la Sacred Heart. Ni picha ambayo imechomoza katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Serikali haitadhibiti makanisa ni habari ambayo inasomeka kwa kina katika ukurasa wake wa pili. Ruto asema makanisa Yatapewa uhuru wa kujiendesha bila kuingiliwa. Pia kuna habari ambayo inasema miraa haifai kuvumishwa, wasema Waislamu. Viongozi wa Kiislamu wasema mmea huo hauna manufaa, pia ni hatari kwa afya. Ni habari ambayo inasomeka kwa kina katika ukurasa wake wa 3. Farasi ni watatu EPL, Liverpool, Arsenal na Manchester City wapa ligi, wasema wapaa ligini, huku Chelsea na Manchester United wakionekana kuishiwa pumzi baada ya kutoka sare jana. Ni ukurasa wa 20 likiandika gazeti hili. Maaskofu washauri Ruto Rigathi, Sapiti Obanye wa wasii wafanye mazungumzo ili wamalize tofauti baina yao, na katika ukurasa wake wa pili. Mulembe nao wataka unaibu rais wa bunge wa magharibi wampigia debe Mudavadi kurithi Gachagua. Ni habari ambayo inasomeka kwa kina katika ukurasa wake wa 4 likiwa linaandika gazeti la Taifa Leo. Nilipe kisogo gazeti la Taifa Leo, na sasa tutupe macho katika ukurasa wa mbele gazeti la Daily Nation lenyewe linasema nafasi ya mwisho ya Gachagua. Ni habari ambayo imechomoza katika ukurasa wake wa mbele kabisa. Tafadhali nisamee mimi, ni naibu wa rais Rigathi Gachagua hapo jana alitoa hotuba ya kuomba msamaha. Ni habari ambayo inaendelea kwa kina katika ukurasa wake wa 4 na ukurasa wake wa 5 likiandika gazeti la Daily Nation. Habari nyingine ambazo zimechomoza katika ukurasa wake wa mbele katika gazeti hili, kilichopo ndani, ubadhilifu wa shilingi 4 bilioni katika hospitali ya Nairobi kitaja kuibua mvutano mkubwa. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili kwa siku ya kileo. Lakini pia mabadiliko ya mfumo wa sera ya afya ni katika ukurasa wake wa 8, ni habari ambayo ikiandikwa katika gazeti la Daily Nation. People Daily lenyewe lina habari nasema kilichopo ndani juu ya sakata la ubadhilifu wa fedha za African. Ni habari ambayo inasomeka kwa kina katika ukurasa wake wa 5 likiandika gazeti hili. Nimeingiwa na wasiwasi huenda mpenzi wangu akamrudia mkewe wa zamani, linaandika gazeti la People Daily katika ukurasa wake wa mbele kabisa. Lakini pia kuna taarifa juu ya mkanganyiko wa mfumo wa afya wa CHA ambapo wagonjwa kurudishiwa fedha ni katika ukurasa wake wa 20 likiandika gazeti hili kwa siku ya leo. Lakini pia habari ya Gachagua ni pia ni miongoni mwa habari ambazo zimechomoza katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili. Gazeti la The Star lenye lina habari ambayo inasema imedhihirika namna ambavyo naibu wa rais alivyoingilia shilingi 3 tenda ya shilingi 3.7 bilioni. Ni habari ambayo imechomoza katika ukurasa wake wa mbele kabisa katika gazeti la The Star, katika habari ambazo zimechomoza katika ukurasa wake wa mbele katika gazeti hili. Lakini pia kuna taarifa ya Gachagua kuomba msamaha kwa mabaya aliyofanya. Ni habari ambayo inasomeka kwa kina katika ukurasa wake wa 5 gazeti la The Star kutoka pale nchini Kenya. Tuvuke mipaka kutoka nchini Kenya twende nchini Uganda. Gazeti la Daily Monitor lenye lina simulizi mbalimbali ambazo zimechomoza katika ukurasa wake wa mbele kabisa. Namna nambari za sensa zilivyoshindwa kuleta maana ni habari ambayo imechomoza katika ukurasa wake wa mbele kabisa wa gazeti hili. Waandishi wa habari za maendeleo kutoka ufyatuaji wa matofali hadi kuwa nesi. Ni simulizi hii ambayo inamwangazia mwanadada ambaye alikuwa mwanzoni akifyatua matofali lakini akapiga hatua na kujiendeleza hadi kufikia hatua ya kuwa nesi. Anaitwa Mercy Brenda Awelo, akianza shughuli akiwa na umri wa miaka 17, na namna ambavyo alivyoweza kusafiri hadi kupiga hatua zaidi. Lakini habari nyingine ambazo zimepata nafasi ya kuchomoza katika ukurasa wa mbele katika gazeti la Daily Monitor kutoka pale nchini Uganda, katika masuala ya biashara, Rwanda ikitajwa kuwa ndio muingizaji mkubwa wa sukari kutoka nchini Uganda. Habari inasomeka kwa kina katika ukurasa wake wa 8 katika gazeti la Daily Monitor. Taarifa nyingine ambazo zimepata nafasi ya kuchomoza katika ukurasa wake wa mbele kabisa, kuibuka kwa visa vipya vya uzalishaji kwa watumizi wa kimitandao ni habari, ni wanaharakati mitandaoni, ni habari ambayo imechomoza katika ukurasa wake wa mbele katika gazeti hili. Lakini maeneo ambayo yanaongoza kuwepo na uhaba wa ajira kwa vijana, habari ambayo imechomoza katika ukurasa wake wa mbele gazeti la Daily Monitor. Gazeti la New Vision lenyewe limetoka na taarifa ikitaja 580,000 wakitaja kwa ni wanafunzi hewa katika shule za serikali.
Ni habari ambayo imechomoza katika ukurasa wake wa mbele kabisa katika gazeti la New Vision, katika simulizi ambazo zimepata nafasi ya kuchomoza na kupewa mashiko katika gazeti hili.
Gazeti la Mwanaspoti nchini Tanzania umeandika draw kafu nyie mnatakaje, makocha watamba yoyote aje tu, Simba Sports Club imeamua Mo Dewji aahidi mema na aahidi neema, Mwakinyo Kiduku kazi ipo. Lakini taarifa nyingine zikia hii ya Maxi Aziz Ki avunja ukimya. Gazeti la Mwanaspoti limechapisha taarifa hii, huku Nipashe wa michezo akiandika Baka ya pania kuitungua Simba, ni taarifa ambayo ipo katika gazeti hili. Lakini taarifa nyingine ni Baka pania kuitungua Simba, lakini Pogba afunguka kushinda rufani, Simba na bajeti ya bilioni 28. Gazeti la Nipashe limechapisha taarifa hii. Na Habari Leo wameandika Mo tuache fitina, lakini Kikwete napenda kucheka, na Shime atia 23 Twiga Stars, na makundi kafu kujulikana leo, Rais Samia atia mkono kwenye mchezo wa ngumi, na Mkwasa alia na hofu kipigo Kenya. Ni taarifa katika gazeti hili. Walikuwa nauliza nyinyi waandishi kwenye msiba ni maswali gani ambayo unatakiwa uende kuuliza?
Gazeti Unamuuliza nani? Na unamuuliza nani?
Na unamuuliza nani? Kwa kazi ya unajua hii nini hizi mitandao ya kijamii si nini vyombo
Imekuwa ni sehemu ya watu kutengeneza
eti content creator.
kinachoitwa trending. Kwamba umemwona Samueli alivyoingia kwenye msiba wa A, tazama alivyovalia, machozi ya mbubujika. Sasa huyu mtu amekwenda kwenye msiba ategemea afurahi.
Changamoto ni changamoto. Tunajua taarifa zinatolewaje, na ni jambo ambalo pengine watu wanatakiwa waweze kulizingatia zaidi, na lazima jamii iweze kusimama katika maadili ya msingi ya kuweza kuhakikisha kwamba zamani tunakumbuka kwamba kwenye msiba tulikuwa wakati wadogo, unaenda kujificha, hutaki kuona watu wakiwa wanaenda kuzika. Sasa siku hizi imekuwa ndio ulela, na wale wengine wakienda huko ndio wanaongea mwanzo mwisho. Hiyo ni changamoto, na nafikiri kwamba ni lazima jamii iweze kuangalia ni kwa namna gani ina balance hizi vitu na inakaa sawa. Saa 2 kamili itakuwa ni muhtasari wa habari.
Tarejea hapa katika saa la pili kukupa simulizi ya habari na matukio mbalimbali ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini tunakusihi tuandikie ujumbe wako mfupi kwa nambari 0742124021. Tembelea pia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii katika YouTube, utapata nafasi ya kuyasikiza matangazo haya kwa mapana zaidi, na hapo pia utapata kutuachia ujumbe wako mfupi.
Kwa habari za kitaifa na za kimataifa, kuelimika na burudani safi, sikiliza Radio Saut FM 96.1 MHz.